Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi, unazungumzia yale alikuwa anasema kwamba hatimaye yameweza kutimia, ni kuhusiana na kesi ya mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison. Unafahamu kwamba sakata hili limeweza kudumu takriban kama misimu miwili hivi, inaelekea misimu mitatu, ukiweza kushuhudia klabu ya Young African ikiweza kuvutana mchezaji wake wa zamani Bernard Morrison ambaye aliweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku klabu ya Young African ilikuwa ikidai sehemu ya dili hilo kama sehemu ya uhamisho, ambapo Bernard Morrison aliondoka pasipo kuweza kumaliza mkataba wake na klabu ya Yanga. Yanga ikiweza kuamua kupeleka shitaka hili kwenye shirikisho la soka hapa Tanzania, hapa nazungumzia TFF, na TFF wakaweza kuamua kama maamuzi ambayo ameweza kutokea leo kwamba Morrison ana haki zote za kuweza kuondoka Yanga kwenda Simba, ambapo ilidaiwa kwamba amesaini mkataba wa miezi 6 tu, lakini Yanga walikuwa wanasema kwamba ana mkataba wa zaidi wa miaka 3 kwenye klabu ya Simba. Sasa leo hii baada ya danadana zote ambazo mahakama ya usuluhishi CAS, ambapo Yanga walipeleka kesi hiyo, walikuwa wakiweza kutoa maamuzi, inapofika tarehe ya maamuzi walikuwa wakiweza kusogeza mbele tarehe hiyo. Sasa leo hii Novemba 22 mahakama ya usuluhishi ya kimichezo CAS imeweza kutoa rasmi kabisa hukumu kati ya kesi ya mchezaji Bernard Morrison pamoja na klabu ya Young African, huku klabu ya Young African ikiweza kuangukia pua tena kwa mara nyingine. Unafahamu kwamba juzi kati tu wametoka kuweza kulipa fidia kuna ile mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, wakapaswa kuweza kulipa zaidi ya milioni 11 kama sehemu ya fidia. Leo hii tena wanaingia tena mfukoni kuweza kumlipa mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison kama sehemu ya pesa za usumbufu ambazo walikuwa wakiweza kumsumbua mchezaji huyo. Pamoja wametakiwa kuweza kulipa zaidi ya shilingi milioni dola 5,000. Ukikalkulate kwa kibongobongo inakuja zaidi ya shilingi milioni 11 na laki 5 kama sehemu ya usumbufu wa kesi hiyo kati ya Bernard Morrison na klabu ya Young Africans. Sasa Bernard Morrison kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka baada ya kuweza kusikia na yeye kwamba ameweza kushinda kesi yake ambayo ilikuwa ikiweza kumsumbua na kumuumiza kichwa kweli kweli, kwa sababu kama vile kulikuwepo na matumaini kama Yanga na kwenda kushinda kesi, kwa sababu unajua kule upande wa Yanga walikuwa na porojo nyingi kweli kweli, wakiamini kwamba kesi hii ni ya kwao na wao ndio wanapaswa kuweza kushinda. Sasa Bernard Morrison ameweza kufunguka na kutupa kijembe hichi na kusomea kile ambacho alichokisema. Anasema kwamba siku zote haki ya mtu haiwezi kupotewa na haiwezi itacheleweshwa, lakini siku ikifika basi kesi ama hukumu ama kile ambacho mtu anakisubiri kinaweza kufika. Viongozi wa Yanga ni kama mazuzu na kama vile watu ambao hawajielewi. TFF waliwaambia kwamba haki zote ni za kwangu, lakini hawakuweza kukubali, wanilipe pesa zangu zilizotamkwa na katika ile barua ambayo imeweza kutolewa na Kaskasi. Wamesema kama Bernard Morrison alipwe dola 5,000 sawa na shilingi milioni 11 na laki 5. Kwa hiyo akasema kwamba wamlipe na pesa zake wasije wakaingia nazo mitini, kwa sababu ana imani kama klabu ya Young Africa inaendeshwa Janja, sio kwa uweredi, na ndio maana akaweza kuondoka Yanga na kuelekea wekundu wa Msimbazi. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, wewe unaonaje sakata hili linavyoelekea?